Nataka uwape neno vijana wanaokutazama hivi sasa, vijana wa Kizanzibari, vijana wa Kitanzania, umuhimu wa kusoma dini, hasa baada ya wewe kukutana na swali kigongo kama hili.
Umuhimu wa kusoma dini upo, tena mkubwa mno, kwa sababu mimi tayari ndo nilikuwa najua kwamba tayari ndo najua hicho nilichofundishwa ndo nilikuwa najitamba nacho hapa mtaani. Sasa kwa faida tu ya vijana wenzangu ambao tuko mitaani ama watu ambao tumehitimu katika masuala mazima haya ya dini ama ya masomo ya dini, ni kwamba ni tuendelee kusoma dini, bado ipo. Yani in short kusoma hakumalizi, na ndio maana mwenyewe pia nikawa silijui, au na watu wengi wakawa hawalijui, kwa sababu hicho walichokisoma wanaamini washamaliza, lakini elimu haimalizi.
Shukran sana, nakupa nafasi ya pekee, naomba msalimie Sheikh Nuruddin Kishki huku anakutazama.
Nurdin Kishki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narejea tena hili swali, najua kwa sababu jana ulipita hapa ukaja ukachekecha ukaangalia vichwa vya watu, halafu baadaye ndo ukaenda ukatulia ukatunga hili swali. Mimi tu nikupe pongezi na nikuombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba kazi unaoifanya ni kazi nzito. Kwa hiyo keep going, alafu na Mwenyezi Mungu pia atakulinda inshallah.
Jina lako halisi nani?
Hanafi Said Salim ndo jina langu.
Hanafi, ukija foro katika vijana ambao wanaruka humkosi yeye, anapenda kwenda kwenda hivi, anaenda, hiyo ndo miondoko yake. Na umemsikia hapa alivyosema, yeye anasema jana alimwona Sheikh Kishki Zanzibar. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Sheikh Kishki alipita kuzisoma akili zao, akaenda akawapiga kigongo ili baada ya kuzicheka akili zao.